Muhema Avocado Garden walioko mjini Njombe, mtaa wa Kambarage, wanapenda kukujulisha ewe mkulima wa zao la parachichi kuwa sasa wameanza kuuza miche bora ya kisasa kutoka katika bustani yao iliyoko karibu na kanisa la Lutheran, mtaa wa Kambarage mjini Njombe. Miche wanayozalisha ni aina ya Hass na bei zao ni kuanzia shilingi 3,000 kwa mche, na wanafanya kazi kwa uaminifu na kuzingatia ubora wa mbegu. Muhema Avocado Garden wanao uzoefu wa kuzalisha miche ya matunda kwa muda mrefu. Wanafanya kazi kuanzia Jumapili hadi Ijumaa saa 11 jioni. Unaweza kuwasiliana nao kwa simu namba 0620 37 76 49 au unaweza kuwasiliana nao kwa simu namba 0757 36 21 83. Karibu Muhema Avocado Garden kwa kilimo chenye tija. Jamii imeshauriwa kutumia chakula jamii ya mikunde ili kukabiliana na changamoto ya udumavu kwa watoto walio chini ya umri wa miaka 5, ambapo imeelezwa kuwa mazao hayo yana kiasi kikubwa cha protini na madini ya magnesium. Hayo yamebainishwa na afisa kilimo mkuu kutoka Wizara ya Kilimo Margaret Natai kwenye kilele cha maadhimisho ya siku ya mikunde duniani yaliyofanyika kitaifa mkoani Njombe, ambapo imeelezwa kuwa jamii imekuwa ikipuuza chakula cha mazao ya mikunde ambayo ni muhimu kwa lishe.
Kwa hiyo utaona mikunde ni sehemu tu ya vyakula tunavyozalisha. Lakini kwa nini tumefanya mikunde hapa? Utaona kwamba tumeona mikunde hii hatujaitendea haki. Tunakula maharage tu, lakini kuna mikunde mingi. Ndio maana tumeonyesha kuanzia vyakula vilivyoandaliwa ili kuhamasisha mazao haya yatumike. Ni kwa sababu yana mchango mkubwa sana katika afya ya jamii na hasa lishe. Na tunafahamu mkoa wetu bado una hili tatizo la lishe, kwa hiyo ni jambo ambalo tunatakiwa tulitilie mkazo sana. Kwa hiyo mimi hizo ndio salamu zangu kwamba lishe inachangiwa na vitu vingi, lakini pamoja na mikunde. Kwa hiyo tulime sana mikunde, tuitumie mikunde na tunaweza pia hata tukafanya biashara tukapata kipato kwa kupitia mikunde. Asante.
Tanzania ina mazao mengi sana ya jamii ya mikunde, na katika ulaji yanapewa nafasi ya pili, na ikiwa ni pamoja na mazao ya nafaka. Mara nyingi mazao ya mikunde yanakuwa yakiliwa mengine kama mboga mboga. Unakuta kuna familia nyingine wanapendelea kula mboga mboga zinazotokana na majani ambayo yamepandwa katika mazao haya ya mikunde. FAO inatafsiri mikunde kama vile jamii ya mimea ambayo imekaushwa na inajumuisha aina zote za mbaazi, dengu, kunde, choroko, njugumawe pamoja na maharage ya aina zote. Na mikunde ina virutubishi vyote. Ina sasa hivi wenzetu wa Seliani na watafiti mbalimbali wameviongezea virutubishi vya zinki pamoja na madini chuma ili kukabiliana na utapiamlo wa upungufu wa madini na vitamini. Nchi ya Tanzania ni mzalishaji muhimu wa mikunde katika ukanda wa Afrika Mashariki. Mwaka 2021 Tanzania inakadiria kuzalisha tani milioni 1.8 za mikunde. Mikunde ni miongoni mwa bidhaa zinazouzwa kwa wingi nchi ya nje. Mwaka huu Tanzania iliuza kwa nje mikunde yenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 266 kutoka dola za Kimarekani milioni 198 mwaka 2020. Karibu asilimia 85 ya mauzo ya mazao haya yamekuwa yakielekea India. Pamoja na umuhimu wake kwa upande wa lishe, mwenendo wa ulaji wa mikunde nchini Tanzania umekuwa ukipungua kutoka wakati mmoja hadi mwingine. Familia nyingi zimechukulia mazao ya mikunde kama chakula cha watu maskini na hivyo kupunguza ulaji wake. Mlo wa kawaida wa mikunde unakuwa unaondoka katika meza zetu pale nyama inapoonekana, unanyanyapaliwa. Watu wengi hula maharage, lakini mbaazi, choroko na dengu havipati nafasi katika meza zetu. Kwa hiyo ni Tunawaasa Watanzania kukumbuka kama tulivyotembelea sokoni, mazao mengine yote yapo tuyatumie. Sababu nyingi zipo zinazosababisha Watanzania kuto kutumia mazao ya mikunde.
Mgeni rasmi katika maadhimisho hayo, mkuu wa mkoa wa Njombe Anthony Mtaka, aliyewakilishwa na mkuu wa wilaya ya Makete Juma Sweda, amewataka wananchi kuongeza uzalishaji wa mazao ya mikunde kwa ajili ya kupata lishe bora pamoja na kuongeza kipato kwa ajili ya soko la ndani na nje ya nchi.
Kama taifa, ipo haja ya kuimarisha soko hili kubwa duniani kwa kuhakikisha kuwa tunakuwa na makubaliano maalum ya kibiashara ya mazao haya, yani memorandum of understanding.
Katika maadhimisho hayo pia kumefanyika mashindano ya mapishi ya mazao ya mikunde yaliyoshirikisha mamalishe na wapishi wa shule za msingi na sekondari, ambapo washindi wamepatiwa zawadi za aina mbalimbali.
Ni jina la kikundi. Ndani ya hicho kikundi kina watu watatu. Watu hao watatu wana majina yao. Kwa hiyo ninapotaja jina la mmea au jina la mkunde ambao tumeutamka hapa, wale watu watatu wanaowakilisha kundi hilo ndio watakaofika mbele ya meza ya mgeni rasmi kwa ajili ya kupokea zawadi. Kwa hiyo mshindi wa tatu anatoka katika kundi la mimea jamii ya mikunde linaloitwa kunde.
Na hawa washindi watatu wao watapokea, watajipatia wote watatu, kila mmoja, kila kundi ilikuwa na watatu na kila mmoja atapata mtungi mdogo wa gesi. Makofi kwao tafadhali. Afisa lishe, tunaomba utusaidie kukabidhi. Hapana, sio hiyo picha. Walikuwa watatu, kwa hiyo wote watajipatia.
Kunde linaloitwa Njugu Mawe.